Ni sisi Waislamu tumechukua mfano. Chukua mfano. Kwa mfano, haya ni maji ya kunywa. Madaktari wanatukataza kunywa maji tukiwa tumesimama. Ni kweli si kweli? Why? Kwa nini? Limadha? Kwa nini? Because wanasema unapokunywa maji ukiwa umesimama, yale maji yanakwenda kuharibu figo. Ni hatari kunywa maji umesimama na ni hatari kula unatembea. Lakini haya yote kabla madaktari hawajasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza, la yashrabanna ahadukum qaima, asithubutu mmoja wenu kunywa maji hali ya kuwa amesimama. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametufundisha kabla ya kulala, we have to wash our hands. When you are going to your bed, you have to wash your hands because there's some bacteria here. Unakwenda kulala, osha mikono. Mtume ametufundisha hivyo. Acha wazungu, acha madaktari, Mtume ametufundisha hivyo. Lakini sasa mpaka amekuja mheshimiwa Corona, mtoto wa kufikia wazungu, maana mtoto wa nje ya ndoa wazungu wamemtengeneza wao, mpaka tunafundishwa tunawe mikono, tukitaka kula tunawe, tukitaka kufanya hivi tufanye hivi. Tumefundishwa ya yote ameyafundisha Mtume Muhammad ni rahmatan lil alamin. Qur'ani imetufundisha, Mwenyezi Mungu anasema wa ambatna fiha habba wa inaban wa qabda wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa li an'amikum. Mwenyezi Mungu anasema nimekuotesheni wote, kuna mazabibu, kusijui kuna matunda mbalimbali, kuna majani sawa, mazaituni na mitende. Haya matunda na haya majani, miti ni faida kwenu nyinyi na kwa wanyama wenu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinahitajika, vitamin C. Madaktari wanatusisitiza kula matunda, kweli si kweli? Lakini Qur'ani ishaeleza kabla ya madaktari, sababu Uislamu umeingia Spain. Uislamu anaingia Tariq ibn Ziyad radhiyallahu anhu anaingia Spain mwaka 90 Hijiria. Katika mji wa Sicilia Uislamu unaingia mwaka 160. Katika mji wa Ufaransa Uislamu unaingia mwaka 111. Hapa kwetu Tanzania Kilwa hapa Uislamu unaingia mwaka 86 Hijiria katika utawala wa Bani Umayya, Umayya Empire. Sasa haya yote alishaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia tukate kucha, kila zinapofika tukate kucha. Kwa nini? Ndani ya kucha kuna bakteria. Mtume ametuambia tunapotaka kutawadha tuoshe mikono mara tatu, sawa? Alafu tupandishe maji puani mara tatu, kisha tupenge. Why? Unapopandisha maji puani mara tatu na safisha pua ukipenga namna hii, 73% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikuwa anazungumza kwamba anajua anazungumza wana akili. Ndio maana Qur'ani imekariri kwamba Qur'ani haitozingatiwa isipokuwa na watu wenye akili, haitozingatiwa na watu wenye akili. Kwa hiyo ukiona Qur'ani huielewi vizuri, ujue una matatizo ya akili. Ukiona Qur'ani huielewi, kinachosemwa na Qur'ani hukielewi wala ukizingatii, ujue una matatizo ya akili. Ulitakiwa upeleke kwenye hospitali ya akhera ukatibiwe akili. Sawa. Sasa huyu bwana akamweleza Mtume, tumeambiwa sisi tunapotaka kulala tuzime taa usiku, tuzime taa usiku. Mtume ametufundisha, na hii ni kwa usalama, isipokuwa taa zile za dharura. Na tumeambiwa tukitaka kulala, kama mkono una vumba la samaki au shombo, nawa, ondoa lile vumba. Mtume akasema ikiwa utapatwa na chochote usimlaumu yoyote, maanake unaweza ukakuta kucha zimekatwa vidole, sema wanga bana wamenifuata usiku wakanitafuna, kumbe sio wanga, mende. Mkono unanuka nini? Pweza. Ha? Mkula. Sasa Muhammad Rasulullah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.